Now, the Malindi Transporters Association Sacco and the Malindi Drivers Welfare Sacco have accused the Kenya National Highway Authority KENHA officers of exploiting them by using the mobile weighbridges to extort money. Addressing journalists in Malindi town on Tuesday, both Saccos complained that their vehicles were being impounded every day by corrupt officers at KENHA who mount illegal mobile weighbridges along the Malindi-Mombasa highway. Now, the most recent incident involved four lorries that were ferrying sand to Mombasa, where they were impounded by Chumani area near Kilifi town and towed to Kilifi police station while the drivers' licenses were confiscated. The Saccos want the mobile weighbridges done away with.
Hapa tuko na shida ambayo tuko nayo ni kuhusu watu wa weighbridge. Walikuja tukakaa nao kwa mikutano pale County Hall, tukakubaliana ya kwamba tubebe capacity. Hatukukataa kwa sababu sisi ni wazuri kwa kufuata sheria sana, lakini imekuwa sasa wakitupata barabarani lazima tukipima izidi na tani 2. Na sasa ajabu ni kwamba tukipima kwa hizi mizani zingine za hapa ziko sawa, lakini zile zao za mobile tukipima zinakuwa overweight. Sasa imekuwa sasa ni kama hakuna haki hapa ambayo inatendeka. Na hata juzi tulikuwa nayo kesi mpaka tukaenda mpaka Marekani pale tukapima na tukapata bado ni capacity, lakini kwa ile mizani yao wanasema ni overweight.
Wataka kuwapatia pesa, wanasema tumemaki hizi gari zako tutakuwa tunakupitia kila siku. Saa hizi sasa imekuwa donda sugu hapa mjini Malindi haswa, tunateseka sana na watu wa Kenya. Ombi hili tunalipeleka kwa Mheshimiwa Rais, apokee ombi letu. Tunahangaisha na watu wa Kenya hapa mji wa Malindi haswa, na kuna gari zingine zinapita hapa kutoka kaunti ya Mombasa zikichukua kwetu mchanga kaunti ya Malindi, na hizo gari ziko nundu na gari hazishiki. Ukiwauliza jamaa, mnapitia njia ipi? Wakiwa wako barabarani, utaona gari zimewekwa nje, mpaka wakitoka wale jamaa ndio wanapigiwa simu, njoni mpite.